Kama bado haujaitazama Gwiji kutoka kwa Mwana FA, unayo nafasi pia ya kuitazama, iko YouTube sasa hivi trending namba 2, namba 3 nadhani sasa hivi. Na ndio track ambayo imeperformiwa pia kwa mara ya kwanza leo kwenye homa ya TVE. Bro, heshima yako.
Asante, asante.
Hongera kwanza. Tofauti na zamani ulikuwa unafanya muziki wa kwamba I need to show people what I got. This time unafanya muziki kwamba I need to show people kwamba I'm the legend. Hongera sana.
Asante, asante.
So far mara nyingi imekuwa ni Maua Sama kwenye chorus zako, mara nyingi imetokea hivyo. Why so?
Yuko around. Maua Sama ni mtoto wangu kwenye mziki, mimi ndo godfather wake hapa. Na uzuri ni kwamba kila wakati mkiwa mnarekodi yeye yuko around. Kwa hiyo wakati mwingine anafanya nyimbo na watu wengine kabisa, lakini track labda structure yake aliipiga chorus Maua Sama kabisa. Kwa hiyo ananisaidia hivyo. Sio Maua Sama pekee yake, hata Billnass anasaidia sana. Unajua kama chorus ya Wewe Endelea tu ilikuwa melody ya Billnass. Billnass na nani, kuna mpaka sauti zake chini mle. Na Bidadi. Billnass na Bidadi ndo alikuja na chorus. Hii ya Gwiji ilikuwa Maua Sama na Billnass tena. Kuna sauti za Billnass kwa chini. Kwa hiyo wadogo zangu wawili Maua Sama na Billnass ndio niko nao kila wakati. Kwa hiyo sio ajabu ukakuta hata na nyimbo nyingi na Billnass na nyimbo nyingi na Maua Sama kwa sababu ya matukio ya namna hiyo. Yes.
Back to hiki ambacho umekifanya leo. Mi sijawahi kuona performance yako. Kwanza sijaona performance yako muda mrefu. That's first. Lakini sijaona performance yako muda mrefu zaidi kwenye live band. Tukumbushe mara ya mwisho umeperform na live band ilikuwa miaka mingapi nyuma?
7.
7. Imagine, na leo umekuja kuifanya and it's exactly dope. Haikukusumbua?
Na haiwezi kunisumbua. Kama kujua baiskeli tu.
Ukijua basi sababu ya kwamba hatukuoni kwenye stage kwa sababu you are a billionaire rapper au nini?
Umejua. Na haiingiliani na hela, inaingiliana na mipango. Mimi nafanya biashara sasa hivi. Kwa hiyo mambo mengi yanakuwa, yani kila kitu inabidi kiwe kimkakati. Sitaki kutokea tu kila siku kwa sababu nataka tu kutokea kwenye show. Kama hivi show zinabidi zi make sense, na ndio ninachofanya. Kwa hiyo kila wakati najitahidi nionekane, lakini sitaki kuonekana kila siku. Yes.
Leo kwenye track yako ya Gwiji watu wamewaza sana kwa nini ulimweka Nyoshi and hajaimba. Unajua Nyoshi ana masauti yale ya Kikongo lakini haujataka kabisa aimbe. Hii ilikuwaje?
Idea inabidi ziwe za kisanii. Yaani kuwa na creation ambayo ubunifu kanakuja. Kila mtu akisikia unafanya wimbo na Nyoshi, anajua Nyoshi anakuja kuimba. Lakini Wakongo wana sifa nyingine kubwa zaidi ya kupamba. Wakitaka wakupambe hapa utajuta. Kuna Mkongo mmoja alipewa $400 tu na mtu. Akamwambia wewe, mshikaji wetu mmoja Ndama. Akamwambia wewe kuanzia leo unatakiwa uwe mshauri wa Mungu. Umeona? Yaani wanasifia mpaka wanapiga nje hivi. Kwa hivyo mimi nikataka bana wewe njoo hapo uniletee udananda kwa sababu ngoma inaitwa Gwiji. Yaani tuonyeshe huyo Gwiji sasa unayemsifu. Na ngoma sio ya kwangu exactly, ni ngoma ya wapambanaji wote. Wasijisikie vibaya, wajitutumue kwamba haso zao zina make sense regardless kwamba bado hawajafanikiwa, lakini zita make sense one day, na wanatakiwa wajisikie vizuri kwamba wanahangaikia maisha yao.
Mimi nilikuwa na update washikaji as you can see hapa. Moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho kwenye comments ni kuhusiana na ngoma yako ya Utaoa Lini. Watu wanasema kama wewe uliimba alafu umeoa na una watoto na wanafanana sana na wewe, umewasaliti wana. Na wengine wanasema kwamba ni track ambayo inaishi kwa vijana, so vijana wanaendelea kuamini kwamba muda wa kuoa bado hivi. Tuna nafasi ya kuibadilisha theme ya ngoma au kuna maana tulikuwa tunatakiwa kuiportray haikuwa hivi ambavyo watu wanaiportray?
Masterpieces kwanza haziguswi. Yaani wimbo haufanyiwi remix. Huwezi kuwa na wimbo ambao mimi nauamini utaenda kufanyiwa remix, hamna hicho kitu. Hiyo moja hatuwezi kuigusa. Pili, kama ninavyokuambia mimi nikitengeneza wimbo ukishatoka ukiwa redioni sio wimbo wangu. Kuna watu wengi wanakutana na hizo mbanga sasa hivi. Kwa hiyo inabidi waende nazo hivyo hivyo. Tatu, nikiwa kama msanii naweza kuwa kitu chochote. Professor J na Feruzi, Professor J alikuwa daktari, Feruzi akawa mgonjwa wa ukimwi. Kuna watu wa ushauri sijui anakuwa walimu, kuna siku anakuwa marubani. Yani ndo usanii wenyewe, ndo sanaa yenyewe. Haimaanishi kwamba lazima iwe inanihusu mimi, inaweza kuwahusu watu wengine wengi. Na ngoma ilikuwa bado nipo nipo kwanza, lakini wimbo ni wa mwaka 2007. Kwa hiyo na miaka 13 bado nipo nipo, hiyo vipi?
Kama sijakosea kwenye ile track yuko Mo Dewji, kama sijakosea.
Kwenye Bado Nipo Nipo? Hapana.
Ni ngoma gani ambayo yuko Mo? Ni hapo hapo habari ndio hiyo.
Sio.
Sio hiyo pia? Ah, haiwezekani.
Alikuwa nafikiri unafikiri ni Luka ndo Luka Tony mwenye Bongo 5 ndo alitokea mle. Hata lakini kitu kimoja ambacho ukijui kuhusiana na Bado Nipo Nipo ni kwamba ile sauti ya msichana ni ya Flaviana Matata. Kwa hiyo mara ya kwanza Flaviana aliwahi kuwa mwanamuziki.
Way back.
Kwa hiyo mara ya kwanza, mara ya pekee ambayo amerekodi ni kwenye ngoma ile.
Wanasema lifestyle yako ulikuwa unaitengeneza one day kuja kuwa kiongozi wa nchi hii hapa. Na pengine ndo inatokea sasa hivi kwa sababu we can see you are about to kuelekea bungeni. Before tujaongelea hili la nia na kila kitu, lifestyle yako wakati unaanza kuiset kwamba Mwana FA nitaishi hivi, ulikuwa unajiona kuja kuwa kiongozi hapo baadaye?
Mimi najiona kuwa mwalimu regardless kwamba nitakuwa na nafasi ya uongozi moja kwa moja ambayo yani iko maalum kwa ajili hiyo ama la. Nawafundisha watu, nawaelekeza kuhusiana na ubinadamu na namna ambavyo wanaweza kuishi maisha yao on the law. Yani ukiwa na hata maisha yangu kwa mfano, mimi nimekuwa na wimbo namba 1 naenda shule ya AFM. Na wimbo namba 1 naenda shule Coventry. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo unaweza kujifunza hata bila mimi kusema, ukaangalia maisha yangu vitu vikawezekana. Najaribu kuwafundisha watoto kwamba bwana, ukiwa unafanya muziki haimaanishi kwamba unatakiwa tu uache shule. You have to make a backup plan na vitu vya namna hiyo. So imetokea kwamba bwana, namna ambavyo nilikuwa najaribu kuelekeza maisha yangu yananielekeza kwenye namna ya, yani ni namna ambavyo kiongozi anatakiwa kuwa. Lakini haikuwa lengo hilo toka mwanzoni. Ukipata nafasi ya kuwaongoza watu na unaamini unaweza kuwatumikia, why not? Yes.
Watu wanataka kufahamu zaidi kuhusiana na nia ya kuwa mbunge.
Hii itafika tu muda wake, wasio na wasiwasi. Itafika muda wake wataiona tu, sio vitu vya siri, ni vitu tu vina muda wake. Kwa hiyo muda wake ukifika hawana hata haja ya kuuliza, wataona tu kila kitu kitakuwa uwanjani.
Kuna kipindi ulikuwa upo kwenye bodi ya Basata if I'm not mistaken. Mpaka leo?
Mpaka leo mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya fedha mle, na hapa nina kikao kesho kutwa pia tena. So naongoza kikao, yani nikwambie kesho kutwa cha BASATA. Kwa hivyo niko bado. Ni nafasi ya miaka 3. Kwa hiyo nafikiri nafasi yangu inaisha mwakani, kitu kama hicho.
Nzuri sana. Kuna vitu ulikuwa unajaribu kuviweka sawa kwa wasanii na pengine ulikuwa unatetea vingine ambavyo ulikuwa BASATA wanaona kwa wasanii wanakosea, wewe unaona hii ilikuwa kisanaa zaidi. Matamanio yako yanaenda kwenye kule ambako ulikuwa unatamani sasa hivi?
Tunabishana na uzuri ile bodi ina bodi, unajua sio watendaji. Kuna watendaji wa BASATA ambao wanaongozwa na katibu mtendaji, wao ni waajiriwa wa BASATA. Bodi inakaa kila mara kwa ajili ya kuangalia mipango ya BASATA, bajeti zao za mwaka mzima, jinsi wanavyoendesha shughuli zao, ukaguzi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo BASATA mimi sio mfanya maamuzi, ni vitu tu kama wakiamua kufanya uamuzi naweza kuubishia all the time. Wakifanya vitu nawabishia, bana, hii kisanaa nyinyi hamuioni hivi, inatakiwa kuonekana hivi. Kuna vitu vingi nimevipinga, lakini sio sahihi kuja kutoa siri za bodi kwenye siri za vikao vya bodi huku nje. Lakini kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo pengine watu hawavioni moja kwa moja, lakini kuna shughuli kubwa pale.
Umechoka, acha nikupumzishe. Sema leo kwenye stage kuna maneno ulisema, moja kati ya vitu havitakiwi kukosewa ni kutilia mashaka uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kumekuwa kuna trending ya ngoma ya Nay wa Mitego, Mungu yuko wapi? Nini cha kusema? Maana haya ni maneno yalikuwa mazito sana. Tumalizie na hii.
Mimi sijaisikiliza kusema kweli, naomba nikisikiliza ndo tuje tufanye hii interview. Kwa hiyo siwezi kucomment kitu ambacho sina ufahamu nacho.
Chochote cha kumalizia kwa washikaji ambao wanamkubali FA?
Tukufika mpaka leo tunafanya mziki kwa miaka 18 na kuendelea bila support yao. Kama tungekuwa hatupati hiyo support, tungekuwa tunaishia kuimba mabafuni kwetu. Kwa hiyo waendelee kusupport, sio Mwana FA tu, lakini vijana wote wanaofanya mziki, wanaofanya sanaa, kwa sababu at the end of the day support yao inarudi kwao. Na iangalia kwenye kutokea kwenye kona ya ukuaji wa uchumi kwa kutumia sanaa. So watu waendelee kusupport, waendelee kusupport mziki wetu, waendelee kusupport movie zetu, waendelee kusupport kila sanaa ya Kitanzania na kila bidhaa ya Kitanzania. Bless up.
Asante sana kwa time yako my brother.
Amna neno.